To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Julai 13 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti. Lakini pia nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Premier Bet, watu ambao wanahakikisha kwamba tunasikika vyema, lakini pia tunaonekana vyema kwenye channel yako, na wanakuambia kupitia Premier Bet unayo nafasi ya kuweza kubeti na kushare mkeka wako kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kupitia ile website ya Premier Bet ambayo imeweza kuboreshwa, una nafasi ya kuweza kubeti zaidi kwa sababu masoko yameweza kuongezeka kwa ukubwa zaidi. Basi tembelea application yao, lakini pia tembelea vituo vyao na maduka yao ambayo yameweza kuenea nchi nzima. Na katika magazeti ya leo ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Spoti Michezo. Na habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi, na habari hii imeweza kuambatana na picha Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua pamoja na Stefano Aziz Ki. Habari hii inaandika kama vipi waje tu, kama vipi waje tu, Gamondi afunguka Mkude mambo magumu, Gamondi afunguka isha Mkude mambo magumu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 ambako ameweza kusema ni kweli najibu tena, sina pressure kabisa, yani sina kabisa, kwangu nafurahia tu ujio wa wachezaji bora kama hawa ambao wameweza kusajiliwa katika msimu huu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kuna mchezo hapa ambako kutakuwa na mchezo kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ni Jumamosi Julai 28 Toyota Stadium huko nchini Afrika Kusini. Lakini pia gazeti hili la Mwanaspoti limejaribu kudokeza vitu hapa ambako kuna mifumo ambayo huenda Dar es Salaam Young Africa ikaenda kuitumia katika msimu unaokuja kutokana na kikosi ambacho wanacho. Lakini pia kuna mfumo hapa wa 4-3-3 ambako anasema nina furaha kwa kuwa tuna timu kubwa. 4 ya 3-2-4-1 hii inaandika sasa tunaamua uanze na nani aanze benchi msimu unaopita kwa kuwa kila eneo kuna mchezaji sahihi. Lakini pia kuna 4-2-3-1 ambako anasema eneo la kiungo ndilo lenye pressure zaidi kwani mafundi wapo wengi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika katika ukurasa 22 ratiba Kagame Cup ambako leo Jumamosi ni Al Hilal kuweza kupiga dhidi ya Red Arrows majira saa 12 za jioni katika dimba la Azam Complex. Lakini pia habari nyingine naandika Simba Sport Club kazi ndo imeanza. Mukwala aitaka jezi ya Chama, Abu amsikie Mutale, linaandika katika ukurasa 22. Katika ukurasa 7 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bingwa Euro huyu hapa, bingwa Euro huyu hapa, ambako kesho Jumapili Hispania dhidi ya England saa 4 za usiku katika dimba la uwanja wa Olympic. Refa atakuwa ni Francis Lecha akitokea kule nchini Ufaransa, huku bado mizuka umepanda Azam FC, inaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa Simba Sport Club ambaye ameweza kutambulishwa hapo jana, lakini pia yupo Duke Abuya ambaye ameweza kutambulishwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Simba yamtambulisha Kevin Kijiri Mwenda Goma. Simba yamtambulisha Kevin Kijiri Mwenda Goma, huku Duke Abuya mali ya Young Africa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga linaandika TFF yaunga mkono Mpapai Cup kuanza leo hii, huku JKU yataka Kagame Cup.
Linaandika katika ukurasa 22 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea kule nchini Misri, na habari hii inaandika Simba Sport Club yajigamba kuonesha ukubwa kafu. Simba Sport Club yajigamba kuweza kuonesha ukubwa katika michuano ya kafu, yachekelea draw, yatangaza kumsajili msaidizi wa Kapombe, huku mambo yakiwa fresh na Yanga hatudharau Vital All inaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Van de Beek ni mali ya Girona linaandika katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika mastaa wapya waipa jeuri Yanga, yupo Aziz Ki, yupo Pacome pamoja na Clatous Chota Chama. Inaandika mastaa wapya waipa jeuri Dar es Salaam Yanga Afrika. Mkude atimkia Singida Big Stars, Mkude atimkia Singida Big Stars, huku Shilole nyota aliyeamua kumuunga mkono Rais Dr. Samia katika nishati safi ya kupikia. Huku habari nyingine naandika Southgate apige hesabu huko Hispania, na habari nyingine naandika Majiha kamili kuweza kumkabili Msauzi na Joketi akoshwa na wasanii kujiunga na kuiunga mkono UVCCM linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu, sasa naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili naandika Kijili hatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Firi aenda zake inaandika katika ukurasa 21. Coastal Union Singida hoi Kagame, huku Gamondi aitaja Vital O Bareke rasmi kutambulisha Yanga Afrika, na Twiga Stars kuivaa Botswana, na Southgate bado yupo sana England linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Twiga Stars kuweza kuwavaa Botswana, ukurasa 23 ndiko mko taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Kevin Kijili, lakini pia iwapo wachezaji watatu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Habari hii inaandika Yanga yamshuka Dube Ubuya, mazoezi ya pamba moto. Yanga yamshuka Duke Abuya, mazoezi ya pamba upya. Kijili aongezwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Klopp awapa chaguo la Marekani yafunguka, linaandika katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi linaonyesha hapa manabii pasua kichwa, manabii pasua kichwa. Habari hii inaandika mjadala nchi nzima, sababu waumini kuweza kukimbilia makanisa yao ya asili kufurika kwao zatajwa. Mchungaji Hananja azungumzia utitiri wa michango kikwazo kwa waumini. Rais wa teki, sadaka si tatizo, watu wanataka utajiri na miujiza bila kufanya kazi, linaandika katika ukurasa 22, ukurasa 3 na ukurasa 12. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika abiria stendi Mbeya wajisaidie kwenye ndoo vyoo mtihani. Abiria katika stendi ya Mbeya wajisaidia kwenye vyoo kwenye ndoo stendi mtihani, huku shimo lilivyoua mapadri wawili Bruda kwa ajali. Na habari nyingine inaandika serikali yashtukia kitu kukagua mifumo ya mitihani vyuo vikuu, wafahamu wanaogombea urais TRC, linaandika katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanamachinga Sport, sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi. Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi ni katika kuhakikisha kwamba mkoa huo unapata umeme wa uhakika, huku ahidi kukamilisha njia ya kuweza kusafirisha umeme Yenye uwezo wa kilovati 132, ikiwa ni moja njia ndefu zaidi ya kuweza kusafirisha umeme kutokea eneo la Afrika Mashariki, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3. Gazeti la Machinga linaandika Dr. Tulia ateta na Putin, asema uimarishaji wa amani duniani. Jafo awataka women kuanza kuweza kupima mita za umeme, dira maji kabla kuweza hazijafungwa. Huku mpango wa funda maafisa biashara awataka kuweza kutokuwa na kikwazo kwa wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa majukumu yao, linaandika katika ukurasa 2 na ukurasa 3. Na ni katika kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, muungwana ni kitendo, mwanga jamii. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika wateja wanavyopigwa ununuzi wa nyama buchani, wateja wanavyopigwa ununuzi wa nyama buchani, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Huku Dr. Tulia, Rais Putin wateta vita vya Russia na Ukraine. Huku katika ukurasa 6 linaandika udanganyifu vyuo, wazazi waungana, kilio ofisi kwa waziri Mkwenda, mbinu kuweza kunasa tasnia za wizi PhD, shahada za uzamili. Habari hii inaendelea katika ukurasa 5. Simba yatamba kuweza kuonesha ukubwa kafu, linaandika katika ukurasa 6. Huku katika ukurasa 22 linaandika uhakika wa biashara soko jipya Kariakoo sasa kufanyika upya. Huku katika ukurasa 2 linaandika kuenguliwa kina wakili Mwambukusi kwa zidi kuchafua TLC. Huku katika ukurasa 7 ninaandika Kenya bado kuna fukuto, IGP ajiuzuru, FA kumbukiza Southgate kocha England. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni katika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari ya Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Benki ya Dunia yaibeba nchi ya uchumi wakati Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wakati yapongeza Tanzania mafanikio sekta ya jamii, elimu bila malipo na ufundi. Samia hatua Mpanda kukagua kiwanja cha ndege. UN yaongeza nguvu katika kampeni za Mama Samia. BOT tuko vizuri sekta ya fedha. Chalamila aagizo hakiki upya katika kuweza kuhakikisha kwamba unagawa nafasi katika soko la Kariakoo. Huku katika ukurasa 22 naandika watawa watatu wafa ajalini na Mtanzania ateuliwa mkurugenzi mtendaji EABC. Katika ukurasa 6 linaandika Nchimbi aagiza taswira ya CCM ilindwe, linaandika katika ukurasa 22. Wafariki watamba zaidi, Waafrika watamba zaidi Euro 2024, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 11. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.